Kufuatia kuzagaa mtandaoni kwa video inayomuonesha binti aitwaye Iptisum Suleiman Slim akilalamikia kubadilishiwa namba ya mtihani wakati wakifanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi, Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limejitokeza na kutoa ufafanuzi kuhusu tukio hilo. Taarifa ya baraza inaeleza kuwa wameona taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mtahiniwa huyo wa shule ya msingi Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School akieleza kuwa alibadilishiwa namba yake ya mtihani wakati anafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika Oktoba 5 na Oktoba 6, 2022. Taarifa iliyotolewa na afisa habari na uhusiano wa NECTA John Nchimbi inaeleza kuwa baraza hilo linaifanyia kazi taarifa hiyo kuhakikisha mtahiniwa huyo anapatiwa haki yake. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Global TV Online. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kila tunapoweka habari mpya. Asante.
Mimi naitwa Iptisum Suleiman Slim. Nimehitimu darasa la saba tarehe 6 mwezi wa 10 2022 katika shule ya Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School. Niko hapa mbele yenu kutoa malalamiko yangu. Siku ya mtihani wa taifa nilipoingia darasani nilipangiwa namba 40. Wakati karatasi ya kusaini inapita, niliona jina langu liko kwenye namba 39. Nikamwambia msimamizi, mbona hapa mmeniweka namba 40 wakati namba yangu ni namba 39? Msimamizi akasema hili ni swala tutalishughulikia, tutalipeleka NECTA liende likaangaliwe, likarekebishwe. Kwa hiyo mitihani yote mitano nikafanyia namba 40, na mtihani wa sita ulipofika wakasema tubadilishane. Kwa mimi nikaenda kwenye namba yangu halisi namba 39. Nilipoenda kwenye namba 39 nikafanyia mtihani wa mwisho ambao ni social studies, na ile mitihani mitano ambayo ilikuwa ni English, Math, Kiswahili, Civic na Science nilifanyia kwa namba 40. Na mtihani huo wa mwisho ambao ni social studies nilifanyia kwa namba yangu halisi namba 39. Baada ya mitihani kuisha, tukaitwa baadhi ya wanafunzi na mwalimu mkuu, baadhi ya wanafunzi tukaitwa na Ticha Kijangwa, tukaambiwa kuwa kilichotokea kisisikike sehemu yoyote, tukiacha hapa hapa, wala tusiende kuambia wazazi wetu. Ombi langu, naomba msaada, nisaidiwe kisheria, baraza la mtihani, waziri wa elimu, maafisa elimu na watangazaji pia mnisaidie kupaza sauti yangu, nipate haki yangu, yaani majibu yangu yarudi kwenye namba yangu, sababu mtoto aliyenifanyia mtihani alikuwa anashika nafasi za chini na mimi.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.